Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Harmonize anakuambia kwamba mapenzi asili yake ni upofu, lakini pia inaenda mbali zaidi na kusema kwamba usishangae mtu akiacha minofu na kwenda kula vya vichochoroni. Sasa kwa wale wataalamu wa kuweza kutafsiri mambo, basi watakuwa wameelewa kitu gani ambacho Harmonize aliweza kukimaanisha kwenye ile ngoma ambayo alishirikishwa na Kill, ngoma ambayo inaitwa Ni Wewe. Sasa ishu kubwa ya leo ni kuhusiana na mahusiano ya Vanny Boy, lakini pia akiwa na mpenzi wake ambaye ni Paula. Kwa sasa mahusiano yao yako wazi, hamna kitu cha kuficha, mambo ni moto, mambo ni fire ile kinomanoma. E bwana, kwa mara ya kwanza Paula aliweza kuposti picha na video kadhaa katika IG yake bila kuhide, bila kuficha sehemu ya comment ya usio. Paula kwa mara nyingi sana amekuwa akipenda picha za mama yake na picha za watu wengine, lakini anaficha sehemu ya watu kutoa maoni. Sasa awamu hii aliweza kuwapa watu nafasi ya kuweza kutoa maoni. Hiyo ni baada ya kuposti video akiwa na Vanny Boy, video ambayo inaonyesha wakiwa wamevaa nguo fulani hivi za chui chui na wako wanaenjoy na vitu kama hivyo, huku Vanny Boy akiambiwa kwamba anapendwa sana na mtoto mzuri ambaye ni Paula, na Vanny Boy naye kujibu kwamba nakupenda pia. Aha, sasa usiombe umempenda mtu, kwa upande wake unamwambia kwamba unampenda, anasema asante. Hiyo ni mbaya sana. Sasa maoni yamekuwa ni mengi katika posti hiyo, huku wengi wakisema kwamba Vanny Boy anamchezea tu Paula, wala hana mpango wa kumuoa na vitu kama hizo, au sio? Mpango wa kuolewa hapa hamna. Hayo ni maoni ya mashabiki walio wengi sana. Kwa hivyo siku ya leo nitakusomea baadhi ya maoni ya mashabiki, lakini pia nitakuonyesha kitu ambacho Vanny Boy aliweza kukicomment baada ya Paula kuweza kuposti na kuandika ujumbe fulani hivi, alama za makopakopa na vitu kama hizo, huku Vanny Boy kwenye uwanja wa comment akiwa ni mtu wa kwanza aliweza kuweka alama za makopakopa ya love, alama tatu hivi, ikionyesha kwamba amependa na amependa na amependa tena. Lakini pia haikuishia hapo, komenti zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anaitwa Nori anasema tumefunguliwa comment section ama sio huku, I love you too chui wa Kenya. Kwa maana kwamba kila mtu alikuwa anaona kabisa kwamba Paula alikuwa ni mtu ambaye anaficha sehemu ya comment, kitu ambacho kimeleta maneno mengi sana kwa mashabiki walio wengi wakiwa wanajiuliza maswali mengi sana, ni kwa nini alifanya hivyo? Lakini tunaamini kwamba ni maamuzi yake, lakini kwa sababu kwa sasa hivi ameingia kwenye penzi nzito, mahaba mazito akiwa na Vanny Boy, basi amekuwa akifungua sehemu ya comment. Hasa sasa kwa video ambayo aliweza kuiposti, alifungua sehemu ya comment ili aone jinsi gani ambavyo watu wanazungumza. Huyu anaitwa Swahili Memes anasema leo tumefunguliwa comment jamani, kweli mapenzi yana nguvu. Lakini huyu anaitwa Official M4 anasema bora jamani, leo umeachia comment, tunakupenda sana. Kwa maana kwamba watu wengi walikuwa wanatamani kutoa maoni yao kuhusiana na mahusiano ya Vanny Boy pamoja na Paula, lakini kwa muda mrefu alikuwa ameficha sehemu ya comment. Kwa hivyo mashabiki walio wengi wakauliza kwamba ilikuwaje umeficha sehemu ya comment, lakini kwa sasa wanafurahia baada ya kuona kwamba ameachia sehemu ya comment. Kuna shabiki mwingine anaitwa Shedrack anasema na mimi ngoja nitangaze biashara cha supu kabla hujafunga comment. Nanunua watu wenye afya mbovu kwa jumla na rejareja. Mwingine hapa anaitwa Mr. Mind anasema shemeji Pau, uwe unaachia tu comment bwana, haipendezi kuficha sehemu ya comment wakati mashabiki na watu wengi ambao wanakukubali kwa upande wako wanatamani kutoa maoni yao na vitu kama hizo. Kwa hivyo siku ya juzi Paula alifurahisha sana mashabiki zake, lakini kuna baadhi ya comment hapa zinasema kwamba kama Rayvanny Boy aliweza kumwacha mpenzi wake ambaye aliweza kuzaa naye ambaye ni Faima Faivan, basi hata wewe utaachwa tu. Huyu hapa anasema kwamba ushakomazwa sasa, unaona uogopi tena kufunga comment, Hongera mdogo wangu, ndo ukubwa huo. Huyu mwingine anasema leo umeachia tujimwage kwa comment. Mambo ni mengi na muda kwetu lazima utoshe. Huyu mwingine hapa anasema baada ya kusemwa na Romi, semeji yangu wa nguvu kaamua kumposti bro wangu, au sio? Huyu anasema tunajua kama mnapendana, tupumzisheni basi, mtatufanya wengine tuone hatupendwi na wapenzi wetu, kwa sababu mnaonyeshana sana kama mmependana, kitu ambacho kinasababisha sisi kwa wapenzi wetu tuhisi kabisa hatupendi. Bwana, maoni yamekuwa ni mengi sana katika hiyo posti ambayo aliposti Paula, na maoni ambayo nimekusomea ni maoni tu machache, lakini maoni ni mengi sana. Maoni yako ya aina nyingi, wengine wanasema kwamba hampendani, wengine wanasema kwamba utaachwa tu, wengine wanasema kwamba kama aliachwa Faima na wewe pia utaachwa. Yani kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake katika haya, na bila shaka kwa upande wako utakuwa pia na maoni katika hili. Nitakuachia nafasi ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Tukimzungumzia Vanny Boy kwa upande wake pia amezama kimapenzi kabisa na kwa mrembo huyu ambaye ni Paula, kwa sababu juzi kati aliweza kufanyiwa interview pale katika Big Sunday ya Wasafi TV na kuweza kuzungumza vitu vingi sana. Kitu ambacho aliulizwa ni kuwekewa picha mbili ya Faima pamoja na Paula, akamchagua Paula na akamwacha mama watoto wake ambaye ni Faima, kitu ambacho kwa baadhi ya mashabiki waliweza kukishare sana kunako mitandao ya kijamii, wakiwa wanasema kweli mapenzi yana nguvu kabisa, yaani mtu mpaka unasahau familia yako, mapenzi yana nguvu ile kinomanoma. Lakini hiyo sio story ambayo na ndio maana mara nyingi watu wengi huwa wanatamani sana kupendwa, na ndio maana mara nyingi sana Paula pamoja na Vanny Boy wamekuwa wakionekana sehemu tofauti tofauti, kuonyesha kwamba wako pamoja na wanapendana sana. Ndio kitu ambacho tumekishuhudia, lakini pia ndio kitu ambacho kinaonekana kila itwapo leo. Na siku ya leo pia Paula aliweza kuposti picha ya mpenzi wake ambaye ni Vanny Boy, lakini leo bwana akafunga sehemu ya comment section, kitu ambacho mashabiki walikuwa wanatamani labda kutoa maoni yao na vitu kama hizo. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana, na bila shaka nimekusomea baadhi ya maoni. Wengi wanasema kwamba Paula anachezewa tu na Rayvanny, lakini pia wengine wanasema kwamba wataoana, wengine wanasema wanaendana. Bila shaka kwa upande wako pia una maoni. Sasa unaweza kudondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Uniambie kwa upande wako una maoni gani katika hili. Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, na hapo utakuwa umetisha ile kinomanoma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Asante sana kwa kuichagua Zedee Media kwa sehemu yako ya kwanza kukuhabarisha.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.